Tafadhali mashukura ni mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco, hii ni Data Sports. Hakika bana, no bla bla, njoo tujuzane kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi. Yako mengi mno, lakini kubwa zaidi bwana ni pale kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ziko taarifa za ndani kweli kweli ambazo nimekwenda kuzipata juu ya Clatous Chota Chama kurejea ndani ya viunga hivyo vya Wekundu wa Msimbazi Simba. Shughuli ni nzito kweli kweli. Je, mtazamo wako na wewe uko vipi kabla hatujapata kukupa ile taarifa bora ambayo tumekuandalia juu ya hili sakata? Lakini kabla mimi na wewe hatujazungumza chochote kile, wacha pia nikupatie taarifa njema bwana kutoka Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe na kuja kutamba nayo kijana wako. Steven mwana wa Mapundo, uko vizuri?
Niko vizuri, nipo sawa bin sawia, hatulalamiki.
Mambo yanakwenda? Ala, uzima upo.
Ndo mtaji.
Bwana, ziko taarifa za kushtua kweli kweli juu ya Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka.
Mm. Mm. Mm.
Ameshazipeleka barua ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ya kuomba kurejea tena ndani ya timu hiyo ambayo alicheza kwa mafanikio makubwa.
Mm. Ndio.
Na mimi kwenye pitapita zangu niliomba pia nipate walau mambo mawili matatu ya kuaminika ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Mm. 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 Ndio.
Miongoni mwa vyanzo vyangu vikanipa walaka kidogo
Mm. Vyanzo vya kusadikika au vyanzo vya kuaminika.
hivi vya kuaminika, vya kusadikika, yani havipo lakini vinasadikika kama vipo, lakini hivi ni vya kuaminika.
Sawa. Huwa kidogo vina mushkeli. Yeah. Sawa.
Yule jamaa akanipa, na mimi nitasoma kidogo, alafu tutajadili hapa namna ambavyo mambo yalivyokuwa kwa Chama na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio. Mm.
Na hii yote inaonekana baada ya kuona Young Africans kama vile wanamtaka hawamtaki.
Mm. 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 Ndio.
Nakupa taarifa za ndani, Young Africans walimchukua Chama wakawa wanamlipa fedha nyingi mno, zaidi ya milioni 24 kwa kila mwezi.
Mm. Ndio. Bwana.
Unaelewa vizuri eh?
Nakupata. Mm.
24 na kwenda mpaka 34 hapo kati anacheza kwa kila mwezi.
Mm. Mm. Kwa kila mwezi.
Sasa Yanga wanaona wanatumia fedha nyingi kwa mchezaji ambaye toka wamchukue hajawahi kuwapa kile ambacho ilikuwa wanakihitaji.
Yeah. Mm. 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 Wana ki-expect.
Bana, sikiliza kwa undani zaidi. Kiungo mshambuliaji wa Yanga Sports Club Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka anaripotiwa kutoridhishwa na hali yake ndani ya klabu hiyo kutokana na kupata nafasi chache mno ya kucheza ndani ya timu hiyo ya Yanga. Chama huyo ambaye apati nafasi ya mara kwa mara ameamua kufanya maamuzi ndani ya klabu ya Yanga.
Mm. Mm-hmm.
Mtoa taarifa pia ananipa taarifa kwa kusema taarifa zinaeleza kwamba Chama anatamani kurejea ndani ya kikosi hicho alichokuwa akikipigia zamani, yani timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambako aliwahi kung'ara na kujijengea heshima kubwa inayodaiwa kuwa tayari ameanza kuwasilisha baadhi ya nyaraka na barua za kuiomba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili iweze kumpatia nafasi ya kurejea tena ndani ya timu hiyo ya Simba. Chama ameshaanza kuwasiliana na bosi wa klabu hiyo Mohamed Mo Dewji ili wazungumze vizuri aweze kurejea.
Mm.
Lengo ni kuitengeneza heshima ambayo ameiweka kwa Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa inaeleza pia, unanielewa vizuri?
Mm.
Mbona umepoa?
Mimi nakuelewa.
Usije kuwa unaumia na hii taarifa.
Mm.
Unaelewa vizuri eh? Taarifa inaeleza pia alipohamia Yanga Chama alitarajia kupata mafanikio makubwa hasa kwa kushiriki ligi ya mabingwa Afrika, lakini matarajio hayo hayakutimia baada ya Yanga kuondolewa kwenye mashindano hayo.
Ndio. Mm. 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 Mapema kabisa.
Licha mapema Yanga aliondolewa kwenye makundi.
Yes.
Unaelewa vizuri eh?
Yeah.
Tena aliondolewa kwa udhalili kwa sababu walitoka kwenye uwanja wake wa nyumbani.
Mm. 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 Pasipo kupata goli.
Benjamin Mkapa, yes. Alikuwa anatakiwa apate hata goli hili lakini ikashindikana.
Mm.
Mafi shughuli kwa hatari.
Yes.
Tunamalizia kidogo kwa sababu taarifa ni ndefu kweli kweli, hizi nimetumiwa nyingi sasa na mimi nazipitia tu kwa baadhi kwamba licha ya tetesi hizi hakuna tamko rasmi kutoka ndani ya Yanga wala Chama mwenyewe kuhusu mustakabali wake.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Mashabiki wanasubiri kuona uongozi utafanya nini juu ya mchezaji huyo Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, kwa sababu hatima yake inaonekana iko kwenye Uongozi wa klabu ya Yanga, kwa sababu kwa sasa hivi kutokana na umri wake Chama anahitaji pesa zaidi.
Mm. Ndio. Mm. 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 No.
Unaona vizuri eh? Ili amalize mwendo salama.
Eh. Mm.
Mtazamo wako Steven mwana wa Mapunda, kwa hiki ambacho kinaendelea, unafikiri ni nyakati sahihi za Clatous Chota Chama kurejea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba?
Mm.
Tuanzie hapo kwanza.
Da! Chama alitoka Simba Sports Club kwenda Yanga kwa manufaa zaidi.
Okay.
Na katika maisha yake ndani ya klabu ya Yanga ameonekana afurahii maisha ndani ya pichi, na mafanikio ya klabu hayamekuwa tofauti na alivyokuwa anatarajia.
Yes. Yes.
Anaona malisho ya zamani yatakuwa bora zaidi kwake.
Very sure.
Swali lako ni kwamba je, yuko sahihi zaidi katika hilo au inakuwaje?
Yeah.
Kwa kuangalia katika nyanja hizo, jibu lake linakuwa katika maeneo mawili.
Okay.
Eneo la kwanza, Chama anaweza akawa yuko sahihi katika hilo kwa sababu moja. Matarajio ya kila mchezaji ambaye ana shauku ya kufika mbali, matarajio yake yapo katika pitch, kwanza kupata dakika nyingi za kuchezwa.
Ndio.
Ukiangalia akiwa Simba Sports Club kuna nyakati ambazo alikuwa anapitia enzi za Robertinho, alikuwa akipewa nafasi chache za kucheza, makelele alikuwa mengi zaidi.
Yes. Ndio.
Ukianzia kwa mashabiki, hata kwa yeye mwenyewe pia, ukiangalia the way alivyokuwa ana react pale ambapo anaweza kufanyiwa mabadiliko.
Yeah.
Kuna nyakati ambazo akifanyiwa mabadiliko alikuwa apiti hata katika benchi la ufundi, anatoka moja kwa moja akionyesha dhahiri shairi kwamba huyu mtu hajapendezwa na hicho kitu.
Yeah. Hajapendezwa. Very sure.
Na hii sio kwa Chama peke yake, tunaona hata kwa wachezaji wakubwa barani Ulaya. Tunaona hata kuna kipindi ambacho Cristiano Ronaldo pia alikuwa akionyesha hiyo hali ya kuto kupenda kufanyiwa mabadiliko.
Okay.
Kwa hiyo mchezaji yote mwenye shauku ya kuweza kufanya kitu kikubwa anapokosa nafasi ya kucheza muda mrefu kwenye pitch, huwa inakuwa inamrudisha nyuma kisaikolojia, lakini pia inamrudisha nyuma hata kimalengo ambayo yeye anakuwa amejiwekea.
Mabadiliko, yes. Yeah. Okay. Sawa.
Tunamwona akiwa katika klabu ya Simba ameweza kufanya maajabu mengi. Wengi wanafahamu, hata watazamaji wako wanafahamu maajabu mengi ambayo ameyafanya ndani ya Simba, ukiachilia mbali kufuzu kwenda hatua ya robo fainali mechi ya Redi kutoka pale nchini Zambia, kutoka Zambia, maajabu ambayo ameyafanya dhidi ya timu kutoka Kongo, AS Vita Club, maajabu ambayo aliyafanya uwanja wa Taifa, maajabu mengi ambayo ameyafanya ndani ya Simba ni vitu ambavyo vinatengeneza doti za kukumbuka zaidi zile moment ambazo alikuwa anazifanya ndani ya Simba, anazikosa kuzifanya ndani ya klabu ya Young African.
Red Arrows kutoka Zambia, yes. Yes. Ndio.
Kwa hiyo katika mazingira kama haya, hata kama ungalikuwa wewe Cisco ambaye unapenda kulindima, unalindima ndani ya Data Sport, unatoka unakwenda katika chombo kingine, ule mlindimo ambao ulikuwa ukilindima ndani ya Data Sport upate tena.
Yeah. Ndio. Upate tena. Wewe unaambiwa tu kusanya taarifa, tutengenezee script hapa, tupe sisi tunaenda nazo live.
Yeah.
Uona kaa backbench huku unasikiliza tu watu wanavyounguruma kwenye kipindi, wakimaliza labda utasema bwana producer ni Cisco.
Yes, yeah. Na pia ukiangalia katika ile milindimo kuna baadhi ya zile engo ambazo wewe unaamini unazigusa, kuna watu hawazigusi.
Ndio, unaona mbona wagusi huku?
Ya, kwa hiyo unajikuta kwamba katika hilo lazima litakuumiza.
Yes.
Kwa hiyo ili uweze kuvaa viatu vya Chama vizuri, wewe uweze kuingia katika majukumu yako unayofanya kila siku.
Ndio. Yes.
What if ikiwa kwangu mimi itakuwaje?
Ndio.
Ndivyo ambavyo ina apply kwa Chama Clatous.
Okay.
Lakini pia ukija kuangalia ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa amekutana na changamoto, kwa maana kwamba anafika ndani ya kikosi kile anaona ufalme upo kwa Stephane Aziz Ki, ambaye Stephane Aziz Ki kila mmoja anafahamu ndiye alikuwa MVP wa msimu uliopita, alikuwa top scorer msimu uliopita.
Okay. Ndio. Yeah. Swadakta.
Lakini pia ukiangalia Stephane Aziz Ki anatoka katika taifa ambalo limeweza kupambania katika hatua kubwa AFCON, kama utakumbuka nchini Ivory Coast.
Yes.
Wamefika mpaka hatua ya robo finali, alimanusura waweze kutinga nusu finali. Na ukiangalia pia katika kikosi kile wanamkuta Pacome Zouzoua, ambaye Pacome Zouzoua huyu ametoka katika taifa la Ivory Coast, ambao taifa la Ivory Coast ndio mabingwa AFCON.
Yeah. Yes.
Akupata nafasi za kucheza AFCON, lakini aliitwa katika kikosi cha awali, baadaye akaondolewa kutokana na ubora ambao upo ndani ya kikosi cha Ivory Coast.
Bana wakaita watu wengi kutoka barani Ulaya huko na Asia.
Yeah. Yes. Unaona anakosa hiyo nafasi, lakini huyu Pacome Zouzoua ndiye ndo MVP wa ligi ya Ivory Coast kabla hajakuja Dar es Salaam Young Africa.
Yes. Yes. Tanzania, sawa.
Kwa hiyo unakuja kuona Ni kwa namna gani Clatous Chota Chama amekwenda kukutana na vigingi ambavyo kwake vimeshindwa kumpa nafasi.
Okay.
Lakini pia kitu ambacho kinamuumiza Chama Clatous ni ile hali ya kuto kupewa ile heshima ambayo ameyafanya katika ligi yetu ya Tanzania.
Ndio.
Ile heshima inakuwa ni ndogo zaidi akiipata ndani ya Dar es Salaam Young Africa.
Okay.
Ukiangalia hata unatafsiri katika muonekano wa sura yake, angalia mechi ambayo anatupia goli mbili kule Mashujaa, mechi ambayo anaingia kutoka sabu anakwenda kufunga magoli mawili, moja anafunga kwa mguu, moja anafunga kwa kichwa.
Ndio.
Angalia hata shangilia yake, unaona kabisa ni mtu ambaye hakushangilia katika ile hali ya kufurahia maisha ya kuweza kupata ushindi.
Yes.
Tunarudi katika maisha akiwa Simba Sports Club. Wewe Cisco unakumbuka aliwahi kufunga Chama Clatous, afu alikimbia, alikimbia, afu akadunda akainama. Ile style nafikiri unaikumbuka ile.
Yes.
Anakimbia afu anadunda afu anainama. Imekuwa watu wengi sana wakileta utani katika ile style yake ya kushangilia. Kwa katika mazingira kama haya yanampelekea Chama Clatous kuweza kukumbuka zaidi malisho ya zamani.
Okay. Unafikiri kama atapata nafasi ya kurejea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Steven Mapunda, nafasi ya Chama unaiona kweli? Wako vijana wengi sasa hivi pale mbele wanafanya kazi iliyoko bora sana, kina Charles Ahoua, akina Elie Mpanzu na wengineo.
Kama akirejea kwa sasa, kocha ni mpya, hajawahi kufanya kazi na Chama.
Yes. Very sure.
Obviously atakuwa na kazi ya kufanya kuweza kumshawishi Fadlu Davids kuweza kumuingiza katika mpango wake.
Sodata.
Lakini kwa sasa tunaona Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye ana namba kubwa katika Simba Sports Club, ana namba kubwa katika ligi yetu, ana magoli 12, ndio top scorer, lakini pia ana assist 6 mpaka sasa ambazo ukiangalia katika msimu uliomalizika akiwa MVP kule nchini Ivory Coast kashafikisha magoli ambayo ameyafunga msimu uliopita.
Ndio. Yes. Yeah.
Anadaiwa assist 3 pekee ili aweze kuvunja ile rekodi ambayo alikuwa ameiandika. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huyu ana rekodi nzuri kabisa. Kwa hiyo akija moja kwa moja atakuja kujipambanisha na Ahoua ambaye huyu Ahoua tayari rekodi zake ziko juu zaidi. Lakini pia ukija kuangalia kwa sasa tunaona Elie Mpanzu ameingia katikati ya msimu, lakini tunaona namba zake zinaanza kusoma, lakini pia tunaona ile work rate yake ambayo anaitoa ndani ya Simba ni kubwa zaidi.
Yes.
Mbali ya hapo pia Kibu Denis alifanya kazi na Chama Clatous, lakini pia kwa sasa Kibu Denis tunaona afungi sana, lakini tunaona katika nyakati muhimu Kibu Denis akionyesha msaada wake mkubwa zaidi.
Ndio. Sawa.
Rejea katika mechi dhidi ya Al Hilal Tripoli ya kule nchini Libya, anawarudisha Simba mchezoni baada ya Mabululu kushinda goli, yeye anakuja anashinda goli muhimu la kuweza kusawazisha, lakini baadaye anakuja anafunga goli muhimu pia dhidi ya timu ya kutoka nchini Algeria, anafunga goli ambalo linakwenda kuwafanya Simba sasa kuwa na uhakika wa kuweza kuongeza kundi.
Yes. Okay. Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa Kibu Denis pia naye pia ana umuhimu mkubwa.
Okay.
Kwa hiyo Chama akirudi Simba ana kazi ya kufanya kuweza kumprove right ya yes Fadlu Davids kuona kwamba huyu anaweza kaingia katika mpango wangu, lakini pia kuweza kuwashawishi pia hata benchi la ufundi kwa ujumla wake pamoja na mashabiki kwa kile ambacho kinafanywa na wachezaji wa Simba Sports Club.
Ndio. Mshawishi pia mwalimu Fadlu. Yes. Ndio. Kwa kumalizia kwa dakika kama si moja basi mbili, kwa nature ya mpira wetu wa Tanzania, jinsi ambavyo Chama ameondoka, hakukuwa na makelele sana lakini mpira wetu tunaujua, watu wakikupenda zaidi na ukitoka timu A kwenda timu B unaonekana kama msaliti. Unafikiri Chama itakuwa ni rahisi kuaminisha mashabiki wa Simba kwenye nature ya mpira wetu kwamba yeye sasa anaweza kurejea tena Simba na kufanya kazi iliyoko bora? Mashabiki wa Simba hawataweza kumkataa huyu Chama?
Yes, why not? Watampokea vizuri kabisa.
Okay.
Yes, of course. Watampokea vizuri na atafanya makubwa na mashabiki watampenda kwa sababu yeye si wa kwanza. Tunaona katika tu kizazi hiki cha watoto wa 2000 waweze kutuelewa vizuri, tukiachilia mbali huko miaka ya nyuma ya kina Idi Chuji, ya kina Bobani, tutoke huko tuje tu kwenye kizazi hiki cha sasa hivi.
Yes.
Tunaona Haruna Niyonzima alitoka Simba, alitoka Yanga, akaja.
Alifanya hivyo. Mrisho Halfan Ngasa pia.
Tunaona pia kwa Bernard Morrison, ilikuwa kesi mara imeenda kasi, mara imeenda wapi.
Molson. Yes.
Morrison anashinda kesi, anaenda Simba, anashinda kombe la FA, anafurahia kwa kuvua hadi bukta, anabaki na bukta ya ndani pekee, paka Nabi anachukizwa, anamwambia si vyema hivi kufanya, sio hii, sio ungwana.
Yes.
Lakini hapo hapo utawala wa Nabi ule ule na Morrison anarudi ndani, yes, anarudi ndani ya viunga vya Dar es Salaam Young Africa, na Yanga wanampokea na wanamfurahia na pia waliweza kumpa ushirikiano.
Toto tundu lielewi. Yes.
Kwa hiyo kwa Chama Clatous sioni sababu.
Yes.
Hata Ibrahim Ajibu Kadabla naye pia alitoka Simba, alikuja Yanga, alicheza kwa mafanikio na alifunga goli bora sana akiwa Dar es Salaam Young Africa, lakini baadaye amerudi Simba, walimpokea vizuri kabisa.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo hata kwa Chama sioni ile ugumu wa kuweza kumpokea ndani ya viunga vya Simba Sports Club kwa makubwa ambayo ameyafanya ndani ya Simba.
Sawa, hakika umeselelea matangazo jadidi kweli kweli juu ya Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka kuhitaji kurejea tena ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Shughuli ni nzito, na wewe pia unaweza kudrop comment yako hapo chini ukatueleza kwa mapana nini hasa ambacho unakiona. Je, ni nyakati sahihi za Chama kurejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ama Young Africans wanatakiwa wafanye jambo kumbakisha mwamba wa Lusaka ndani ya klabu ya Yanga? Shughuli hii unaweza pia na wewe ukatuambia maoni yako yamekaaje hapo. Mimi naitwa Cisco, nilikuwa na hapa mwamba kweli kweli, chuma hiki Steven mwamba wa Mapunda. Lakini nyakati tukiwa tunazungumza hapa, nguvu kubwa mno tulikuwa tunaipata kupitia Tan Nice, kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza portable nzuri, bomba nzuri kabisa na za kisasa bwana. Zinapatikana kulingana na okoto lako. Fika kiwandani maeneo ya Mabibo Hostel ili uweze kujipatia portable nzuri kwa gharama nafuu mno. Mimi naitwa Cisco, itoshe kusema nyuma ya kamera amesimama Odo Nuru Waila Lika. Maasalam.